Asante sana waziri. Mheshimiwa Rais wa nchi hii ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Mama wa Taifa, Her Excellency Mama Rachel Ruto, na viongozi wote wa kanisa, mabishop, pastors na wengine wote, na viongozi wengine, wakazi wote wa Narok County, na sana sana Kilgoris, Ildolisho, Keyian, Meisisi Yesu. Hamjambo wote. Yangu yatakuwa machache, Mheshimiwa Rais. Ya kwanza ni kumpongeza ndugu yangu John Ololtua. PS Ololtua ni mtu muungwana sana. Ni mchapakazi kama vile imesemekana hapa. Mheshimiwa Rais, wizara ambayo ninasimamia pamoja na ile ya ndugu yangu Mheshimiwa CS Mutua na PS Ololtua na Museya zimekaribiana sana. Kwa hivyo tuko na ushirikiano wa karibu. Na PS Ololtua, wakati tulikuwa na the Africa Climate Summit, alikuwa kati ya PSs ambao walitusaidia sana kufanya ile kazi ambayo tulifanya ya climate change. Na kama ulivyosikia siku ya leo, in the run up to this event, wameweza kupanda miche karibu 30,000 kwa mashule tofauti katika hii sehemu. Na hiyo wizara inakuja karibu sana katika mambo ya uhifadhi, na ningependa kumpongeza PS Ololtua kwa sababu ya kazi yake, ushupavu wake. Na unapoona demeanor ya Ololtua, unaona ile ya watu wa hapa Ildolisho na watu wa Keyian, ni watu wangwana sana. Na ukielezwa ya kwamba wamekusupport muda huu wote kisiasa, mimi ni shahidi kwa sababu pia mimi walinisaidia na kunisupport all the time nikiwa hapa Women Rep. Na wanapoongea maneno ya maendeleo, ninajua kwamba wanastahili kabisa. Mheshimiwa Rais, nikitajia kidogo kwa wananchi hapa jambo ambalo limehubiriwa na Bishop ya kusema utendaji wa haki. Sehemu tu ningependa kuongezea kidogo ni kuwasihi Wakenya tuitendee ama tutendee mazingira yetu haki, kwa sababu tusipotendea mazingira haki, hii maneno itaturudia sisi wenyewe. Na katika mpangilio wetu wa kupambana na climate change, tukiwa serikali ya juu, tuko na nafasi ambayo tunafanya ya kutenga sheria, kutunga sheria na sera tofauti na mpangilio. Lakini hii ni shughuli ambayo kila mtu ako na nafasi yake, county governments hadi mwananchi wa kawaida. Na Mungu ametubariki, tumekuwa na misimu ya mvua hata wakati ambapo hatutarajii. Kwa hivyo ombi langu ni tuchukue nafasi. Na tukisema upanzi wa miti, sio kupanda mti tu, ni kupanda na kutunza. Na ningependa kuwasihi, nashukuru CS Mutua na timu yake wakituambia hapa wamepanda miche 30,000. Nimeongea na PS Museya, PS Ololtua na CS Mutua. Wameweka mpangilio kamili ya kuhakikisha miche ambayo imepandwa ita survive, kwa sababu imepandwa kwa mashule na wamehakikisha kuna maji pale kwa ile shule ya kuweza kukuza na kutunza ile miche. Ningewasihi Wakenya, ni heri uweze kupanda miche 5 ambayo unaweza kukuza mpaka iwe miti ambayo imekomaa. Hiyo ndio itatusaidia kupunguza mambo ya ukame, kupunguza mambo ya mafuriko, na Mungu atafurahi, kwa sababu ukiangalia ile commandment ya kwanza ambayo Mungu aliweza kuwapatia Adam na Eve ni kuwapa mamlaka juu ya ardhi ama mazingira. Lakini najua Mungu anapotutazama hafurahi, kwa sababu ile jukumu tulitwikwa tukiwa binadamu, we have not done a good job. The effects of climate change, 90%, 95% is because of our own actions. Kwa hivyo tuweze, let's turn around. Let's do justice for our environment. Na ni kuwaomba, najua CEO wa Kenya Forest Service ako hapa. Najua kuna mambo mengi inaendelea Nyakweri Forest Na zinginezo katika sehemu hii. Nyakweri ni community forest, na namshukuru Mheshimiwa Governor hapa kwa sababu hata zile community forest ambazo ziko katika hii county na county zingine tunashirikiana na magavana. Ninaomba wananchi, tunapambana kuhakikisha kuna uhusiano mwema kati ya wananchi na Kenya Forest Service ili tuweze kushikania uhifadhi wa mazingira yetu. Kwa hayo machache, Bwana Yesu awabariki na pongezi tena kwa ndugu yetu Ololtua. Asante.
Entooshoki doi Soipan inkaik enkerai ang'.